بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الشيخ العلامة حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في منظومته الموسومة بالمنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: واسلك سواء الصراط المستقيم ولا تعدل وقل ربي الرحمن واستقمي. المؤلف رحمه الله تعالى kuanzia ubeti wa 86 ambao jana ndipo tuliposimamia mpaka kufika ubeti wa 100. Ubeti wa 86 ilikuwa nakamilishia adab na wasia kwa talib ilmi, wasia ambao alikuwa anauelekeza katika kumfundisha adabu mbalimbali talib ilmi. Kisha baada ya hapo kuanzia ubeti wa 87 anampa wasia talib ilmi kuhusiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukianza na nukta wasluk sawaa as-sirati al-mustaqim, nafuata iliyo sawa katika njia iliyonyooka, fuata njia ya sawa, wala ta'dil, wala usikengeuke ukapotoka ukaiacha njia ya sawa. La ta'dil min al-udul, kukengeuka, kuacha usawa. Kwa la ta'dil. Waqul, nasema, rabbi arrahmanu, Mola wangu mimi ni Allah mwingi wa rehma. Wastaqim, nasimama sawa sawa katika mstari, simama katika njia ya sawa sawa, nyoka. Wastaqim, nasimama katika njia ya sawa sawa. Katika ubeti huu المؤلف رحمه الله تعالى anamuhusia talib ilm ashikamane na alazimiane na njia ya Allah iliyonyooka, na wala asimili kwenda kulia wala kushoto, kwa sababu akiacha njia ya sawasawa iliyonyooka ataingia katika upotevu. Kwa hiyo elimu yake anayosoma haitamsaidia kitu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndivyo alivyowaamrisha Waislamu na watu wote kwa ujumla waishike njia hiyo iliyonyooka, pale aliposema katika Suratul An'am aya 153, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, au hali ya kuwa imenyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subul, na wala msizifuate njia nyingine mkaiacha njia hii, fatafarraqa bikum an sabilihi, mkafarikiana, ikawafarikisheni njia hizo kuiacha njia yake. Njia hizo zikawa ni sababu ya nyinyi kuiacha njia kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msifanye hivyo, shikeni njia ya sawa sawa. Dhalikum wasakum bih, hivyo ndivyo alivyokuhusieni kwavyo, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Huenda nyinyi mkamcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mkamuogopa, mkashikamana na maamrisho yake, mkayaacha makatazo yake. Na ndiyo maana pia tukafundishwa sisi katika swala zetu, swala za faradhi na swala za sunna, swala za usiku na swala za mchana, za siri na dhahir. Katika kila rakaa tusome suratul Fatiha ambayo ndani yake kuna aya ya kuomba muongozo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah atupe hidayah, atuelekeze kwenye njia iliyonyooka, kwa sababu si jambo sahali, jambo linahitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunakithiri kusema ihdina sirata almustaqima, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Tumuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo ndivyo tulivyofundishwa tufanye, na tunahimizwa. Kwa hiyo hatuna budi isipokuwa kutoa juhudi sasa na sisi wenyewe kuifahamu njia hiyo iliyonyooka ni ipi na kulazimiana nayo na kumwomba Allah tabaraka wa taala atudumishe juu ya njia hiyo. Inatakikana kila mara watu wakithirishe maombi hayo, kwa sababu nyoyo zinageuka geuka, mara leo uko katika sawa, mara kesho hauko, na hiyo ni hatari. Ni hatari kwa sababu mauti yakikukuta hauko katika usawa, basi umekula hasara. Na kile unapopondoka, basi ile kule kupondoka kwako kuiacha sawa itakudhuru kwa kadiri ya vile unavyopondoka. Kile unavyozidi kuiacha njia zaidi, ndivyo utakavyokuwa unaingia kwenye maangamivu zaidi. Kwa hiyo talibul ilmu anahusiwa kushikamana na haki na njia iliyonyooka, na wala tusifuate njia nyingi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika kulifafanua jambo hili alichora mstari, akachora mstari mpana, akasema hadha siratullahi, hii ndiyo njia ya Allah, kwa nyinyi shikeni njia hii. Kisha akachora an yaminihi wa an yasarihi khututan, akachora vimistari vidogo vidogo, kisha akasema hadhihi subul, hizi ndiyo zile asubul zilizotajwa kwenye Qur'an. Wa ala kulli sabilin minha shaytan, na katika kila njia moja katika hizo kuna shaytani anawaita watu, kwa sababu shaytani yeye yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaytani huwa na kazi ya kuwaita watu wake ili wawe katika watu wa motoni. Anafanya kampeni, anafanya ushawishi, anawashawishi watu wamfuate yeye. Kwa hiyo njia ni moja tu, njia ni moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliopita masahaba zake. Pengine mtu anaweza kusema si ndio huu Uislamu? Bila shaka ndio huu Uislamu, kwa sababu inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki hasa mbele ya Allah tabarak wa taala ni Uislamu. Kadhalika Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yoyote atakayetaka usiokuwa Uislamu au fanye usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini, hatakubaliwa yeye, na huko akhira atakuwa ni katika waliokula hasara. Kwa hiyo njia iliyonyooka ni huu Uislamu. Lakini Uislamu upi? Ni ule Uislamu alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakuna mwingineo. Uislamu uliopokewa na masahaba na tabi'in. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo huyo aliyekuwa akiwalingania watu katika Uislamu, na kwamba hakuna dini nyingine itakayokubalika mbele ya Allah isipokuwa Uislamu, na ndiyo dini ya mitume wote, na ndiyo dini walioshika masahaba, ndiyo njia ya haki. Yeye ndiye aliyetoa bishara au alitoa matabiri, alitabiri akatwambia kwamba wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Imekuja kwa alfadhi tofauti tofauti. Wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 milla, imekuja hivyo. Na utagawanyika umma huu wa Muhammad, na hadithi imethibiti, utagawanyika umma huu umma wangu, yani ummatul ijaba, umma huu uliomuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko katika sehemu kuu mbili.
Kuna umma unaitwa ummatu ad-da'wa. Ummatu ad-da'wa ni wale ambao bado hawajaukubali Uislamu, wote ambao hawako katika muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika umma wa Muhammad, lakini ummatu ad-da'wa ni umma wa kulinganiwa, bado wanatakiwa walinganiwe waje katika Uislamu. Alafu kuna umma unaitwa ummatul ijaba. Umma wa ijaba ni wale ambao wamekubali dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakashuhudia kwamba yeye ni mtume wa Allah. Sasa hapa wanaozungumziwa ni ummatu al-ijaba, hawa ambao wameitikia Uislamu. Na ushahidi wa haya ni kuziunganisha ahadithi nyingi. Miongoni mwa hiyo ni hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman ambayo alikuwa akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali mbalimbali kama anavyoeleza katika hadithi yake kwamba kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafatan an yudrikani. Watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na khairi, na mimi nilikuwa nikimuuliza kuhusu shari kwa kuchelea au kwa kuogopea isije ikanidiriki hiyo shari. Kwa hiyo akaeleza katika hadithi yake kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kunna fi jahiliyatin wa shar, tulikuwa sisi katika jahilia na tulikuwa katika uovu. Allah tabaraka wa taala akatuletea sisi kheri, tukafuata kheri hii. Je, baada ya kheri hii kuna shari? Akasema ndiyo. Akauliza tena, je, baada ya shari hiyo kuna kheri? Akasema ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, kuna kheri, lakini wafihi dakhanun, kheri hiyo haitakuwa ile safi kama ilivyokuwa ya mwanzo, itakuwa ina ukungu kidogo. Alipoulizwa ukungu wake huu na hii dakhani yake yatokana na nini, akaelezea kwamba ni watu ambao watakuwa wanalingania. Kuna riwaya tofauti tofauti kwamba kuna watu watakuwa wanalingania katika milango ya Jahannam, basi yule atakayewajibu, atakayewaitikia, watamtia huko katika Jahannam, watamwangamiza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa zaidi kuhusu watu hao, akawaelezea namna walivyo, qaumu min jildatina yatakallamuna bialsinatina. Ala kulli hali, katika maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mahali shahidi ambapo nataka kuwazungumza ni pale alipoulizwa sallallahu alayhi wasallama, madha ta'muruni in adrakani dhalik, unaniamrisha nini likinidiriki jambo hilo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jiepushe na yale makundi yote. Kwa maana tayari umma wa Muhammad ndio huu, lakini ndani ya umma wenyewe una makundi. Wewe jiepushe na makundi yote. Kwa hiyo huo ni ummatul ijaba ndio unaozungumziwa hapa. Kwa hiyo nataka kutilia nguvu kwamba kuna umma hii firaq na haya makundi na huu mgawanyo ni katika ummatul ijaba. Sasa naam, katika jawabu iliyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kwanza kabisa, jazakallahu khairan, alimwambia falzam jama'atal muslimin wa imamahum, lazimiana na jamaa ya Waislamu na imamu wao. Wewe lazimiana na jamaa ya Waislamu na lazimiana na imamu wao. Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu arda, ndipo akamuuliza ikiwa Waislamu hawana jamaa, yani hawako pamoja, wala hawana imamu, hawana kiongozi, hakuna kiongozi mmoja kwamba huyu ndio kiongozi wa Waislamu, kauli yake ndiyo inayosikilizwa. Hakuna kiongozi wa Waislamu kwamba akisema acha watu wataacha, fanya watu watafanya. Hakuna anayewatawala Waislamu na kuwaongoza katika njia ya sawasawa. Hawana kiongozi na wala wao hawako pamoja. Ikiwa jambo hilo liko katika hali hiyo, tufanye nini ya Rasulullah? Ndio jawabu likaja, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jitenge na makundi yote.
Kwa hiyo tukirudi katika hadithi ile ya Muawiya radhiallahu ta'ala anhu iliyozungumzia kwamba na utagawanyika umma huu katika makundi 73 na makundi yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja. Makundi haya yako ndani ya ummatul ijaba, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wanaosema la ilaha illa Allah, na ndio waliohtalifiana katika makundi mbali mbali, wana akwali zenye kupishana mbali mbali. Hawa wanasema hili na wale wanasema vile. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa ni lipi hilo kundi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakusema kundi hilo ni kundi la waumini, akaishia hapo tu, wala hakusema kundi hilo ni kundi la Waislamu. Maana angesema Waislamu, Waislamu wote wataingia, na kila anayedai Muislamu ataingia, kila anayedai muumini ataingia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akuwaambia kwamba ni Waislamu, na wala hakuna hadithi hiyo inayosema kwamba humul muslimun. Akataja kwa vigezo, akasema hum man kana ala ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni wale waliokuwa juu ya lile ambalo mimi niko nalo hii leo na masahaba zangu, kwa katika msimamo huo. Kwa hiyo mtu atakiwa, wewe ukiwa Muislamu, lakini utakiwa uwe katika ule msimamo waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Njia ya wale waliotutangulia ndio utakiwa uwe nayo. Kudai tu kwamba wewe Muislamu hakutoshi kukufanya kwamba wewe umesalimika, kwa sababu hata Kadiani adai kwamba yeye Muislamu, hata Rafidhi anayewatukana na kuwakufurisha masahaba adai yeye Muislamu, na wengineo katika makhawariji na wengineo wanadai kwamba wao ni Waislamu, na wanaweza kuwa baadhi yao ni Waislamu na baadhi yao si Waislamu, lakini si Waislamu waliolazimiana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Ina maana kama ikiwa hayuko katika lile ambalo alikuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kana minal halikin, atakuwa ni katika walioangamia. Kwa hiyo wapi pa kushika? Ni kushikana njia iliyonyooka, njia waliopita waliotutangulia, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekea wazi katika Qur'ani na kututahadharisha kuiacha njia hiyo. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Na wale wa mwanzo waliotangulia, wana waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar, na wale waliowafuatia wao kwa wema, Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia yeye. Kadhalika katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatukemea na kututahadharisha kumwasi na kuikengeuka njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya waumini. Waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Na yoyote atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu na akaifuata njia isiyokuwa ya waumini, tutamgeuza, tutamwelekeza kule alikoelekea na tutamuingiza katika moto wa Jahannam, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo Jahannam. Suala hili halikujengeka katika upande wa madai tu, mtu akadai ndio sisi twaswali, kija Ramadhani twafunga, zaka twatoa, hija twahiji, tuelekea Makka, si ndivyo walivyokuwa waliotangulia? Aljawab, hizo ni sehemu tu, ni afrad, ni baadhi ya mambo tu katika mambo ambayo waliokuwa nayo waliotangulia. Jambo kubwa kabisa ni suala la iman na suala la i'tiqad. Je, imani yetu ni kama imani yao? Hili ndio jambo kubwa, kwa maana kwamba vile tunavyoitakidi sisi na kuamini sisi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, juu ya masahaba, kadhalika kwa malaika na mitume wengine na vinginevyo vinavyotakiwa kuaminiwa. Je, imani zetu sisi ni kama vile waliotutangulia? Sasa yeyote atakayekhalifu katika masaili hayo ya imani kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, Basi atakuwa anajitoa yeye mwenyewe tu, hata kama atadai kwamba mimi pia ni katika wale wanaofuata lile. Maadamu imani unayoamini haiendani na imani ya waliotangulia kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, basi imani yako ni potofu na utakuwa umejitoa mwenyewe katika msingi wa sawasawa. Kwa masala hayako katika madai, makundi yote hayo yatapimwa kwa utaratibu, kwa vile walivyo wao wenyewe katika mambo yao wanayofanya, katika mambo ya dini na imani, katika mambo ya dini na imani. Masala ya kidunia, walillahi alhamdu, mlango umefunguliwa, yako wazi. Mambo haya watu watakwenda kama vile sheria inavyowaruhusu, kwa sababu al-aslu fil umur, asili katika mambo yote haya ya kilimwengu yalivyo, al-aslu al-ibaha, ni uhalali. Ama katika masala ya ibada na iman, al-aslu at-tawaqquf illa bin-nas, ni kusimama, hutaruhusiwa kufanya isipokuwa kwa nas, kwa andiko. Lijiandiko likuelekeze kwamba hivi yafaa, fanya hivi, fanya hivi. Kama ni kuswali, swali, alafu kuswali kwenyewe swali hivi. Kwa hiyo hata swala yako, funga yako ni lazima iwe kama vile ya wale waliotutangulia. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo kama ikiwa hukufuata utaratibu huo, utakuwa umejitoa katika njia ya wale. Kwa hiyo hata kama utadai kwamba sisi tuko katika kadha wa kadha, lakini ikiwa utaratibu wenu wa kiibada na kiimani ni tofauti, basi ujue kwamba haumo, mpaka ubaki katika lile ambalo mimi niko juu yake hii leo na masahaba zangu, ubaki katika msimamo huo. Ukibaki ndani ya msimamo huo, fa anta insha Allahu minal faizin. Na kama hukubaki katika hilo, basi hata kama utadai wewe utakuwa ni minal halikin. Jihesabu tena upya katika nafsi yako, uitafute njia ya haki ni ipi.